Hatuwezi tukawa na nchi ya aina hii. Nilionaga kikatuni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu wewe unawekaga na utani, ngoja na mimi nikutanie. Nilionaga kwa kikatuni zamani hivi, jamaa wanamtania mke wa rais mmoja mkubwa kule, sitataja jina lake, kwa wakubwa kule. Akaambiwa, "Your wife is pregnant." Akasema, "This must be Osama bin Laden." Watu wameshafika eneo la kila jambo likitokea wanasema hii ni serikali. Kwa nini hamshtuki? Mtu anakuja amebeba mabomu, anakatisha mpakani na ana uraia pacha wa nchi moja jirani na nchi moja ya majuu, ana mabomu, anakatisha, anaingia nchini kwetu. Anaulizwa, unakuja na mabomu haya yote huku kwetu kufanya nini? Anasema kwa sababu tumeambiwa kuna hali sio nzuri sana Tanzania, nimeenda kujilinda. Kama hali si nzuri sana, unaenda kufanya nini? Anakuja na mabomu. Hivi mmefuatilia kati ya mle vurugu zilipokuwa zinaendelea, mmefuatilia muone wangapi walikuwa na silaha? Mnagombanishwa tu na polisi. Hivi mnajua polisi waliodhurika ni wangapi? Hivi mnajua vyombo waliodhurika ni wangapi? Mnajua wangapi mle walikuwa na silaha? Hivi mnajua wangapi mle hata Kiswahili walikuwa waongei? Na mnachochewa muende tena. Wanajua mkishafika kiasi cha kuuana hamtaaminiana. Wanawategea pale, wanajua mkishafika pale mtachukiana. Mkishamwaga damu ni unrepairable, ile haina fidia, hairejei tena. Wanakatiza na mabomu. Watanzania, kataeni hiyo njia. Kuna kitu mnachezewa. Hiyo sio siasa. Mtu kukatiza na mabomu wala sio siasa. Angekatiza nayo likitokea mahali fulani hivi na watu wakadhurika, wanawahi wenyewe kuandika hiyo ni serikali. Tulieni, kuweni watulivu, kuweni watulivu, kataeni kupelekwa kwenye uelekeo huo. Na wanaowapeleka, wanaoandika watoto wenu, nendeni pale, nendeni pale, nendeni pale, wao na watoto wao hawako hata hapa nchini. Wanajua waliowatuma wengine wana mabomu. Tangu lini Watanzania tumekuwa mtu binafsi unajilinda na mabomu?